Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kabisa, na hiyo ndiyo dua yetu njema kuhakikisha kila mmoja wetu afya yake iko barabara, anaendelea vyema na harakati zake za kutafuta riziki ama mkate wa kila siku. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Maana yake ama tafsiri yake ni kwamba wewe uwe wa kwanza kupata zile trending news, info, all update stories zote za town, basi you make sure that you are number one, number two, number three na wa mwisho anakuwa ni mwingine, lakini wewe make sure umesubscribe, umelike, lakini pia usisahau kuacha kutupia comment yako hapo chini. Moja kwa moja katika meza yetu hapa tuko na faili na faili tulionalo ni la mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Awali ya yote, popote pale ulipo, mpigie makofi Konde Boy Konde Jeshi popote pale ulipo, na mimi hapa tayari nimekusha mpigia. Unajua kwa nini nimesema popote pale ulipo mpigie makofi Harmonize Konde Boy Konde Jeshi? Ni kwa sababu kile ambacho actually Mr. Pimbi nimekuwa nikikilalamikia kwa Harmonize ameanza kukifanyia kazi, nacho ni mara baada ya Harmonize mwanamuziki Konde Boy Konde Jeshi kuweza kuingia nchini South Africa, na ameonekana akiwa studio anarekodi ngoma na fokalisti yule mwanamuziki kutoka South Africa. Kitendo hiki ni kitendo ambacho kinaendelea kudumisha maandalizi ya albamu inaitwa 31 ya kwake Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Tukumbuke last year Harmonize alifanya birthday kwa kutimiza miaka 30 na mwaka huu anatoa album ambayo itaitwa 31. Maana yake ni miaka 31 ambayo Harmonize yuko nayo na atakwenda kuachia album, mambo ambayo binafsi as Mr. Pimbi na wewe pia unajiuliza ni kwa nini Harmonize ameamua kuita jina la album yake inaitwa 31. Sababu ni zipi na amezingatia nini katika hilo kuhakikisha anaita albamu yake 31? Hayo ni majibu ambayo ni rahisi kujibika. Harmonize anatimiza miaka 30 ya utu uzima. Wenyewe wanakuambia kuanzia miaka 30 hapo kidogo ndo unakuwa na akili ya utu uzima, lakini Harmonize anakwenda kuweka rekodi nyingine mara baada ya kufikisha mwaka jana albamu ya 5, sasa anakwenda kutimiza albamu ya 6, na anaweza akawa ni mwanamuziki pekee ambaye ameweza kufikisha album 5 kwa kizazi chake. Hapo unazungumzia Diamond Platnumz, unamzungumzia Alikiba, unamzungumzia Marioo, unamzungumzia Jay Melody, Rayvanny, Vanny Boy na wanamuziki wengine. Tafsiri yetu moja kwa moja inakuja kwamba Harmonize yeye ndiye msanii number 1 kuweza kutoa album nyingi kwa muda mfupi ambao yeye amekuwepo katika game. Kilichotuleta hapa sasa ni kujadili namna ambavyo Harmonize anafanya maandalizi yake ya kukamilisha albamu yake. Mimi binafsi nimekuwa nikipiga kelele kwamba Harmonize, moja ya vitu ambavyo anatakiwa kuvibadilisha katika muziki wake ni pamoja pia na kuhakikisha anatengeneza nyimbo ambazo ni kwanza kolabo za kimataifa, lakini pia nyimbo ambazo zinaweza kusikilizwa nchi mbalimbali. Amapiano ni mziki ambao popote pale ukienda utausikiliza, na awali Harmonize alitoa Teacher, Manga Kiwe remix, akatoa Single Again. Ni ngoma ambazo zilienda viral na zilifika mbali. So ni kama Harmonize, mimi niliona ana upepo wa amapiano, ila hapa katikati akaacha akawa anadili sana na Afro East, mziki wa Bongo Flava, lakini pia mziki wa Afrika Magharibi nao pia alikuwa anauchanganya hapa katikati. Sasa kitendo hiki cha Harmonize kusafiri kwenda South Africa ni kitendo ambacho mimi nampongeza, lakini nina swali la kujiuliza. Kwani ni kwa nini Harmonize anakubali kupita katika nyayo ambazo Diamond amezipita? Huwezi kukua, huwezi kuendelea kama wewe unakubali kupita katika nyayo za mtu. Yaani kama unakubali kupita katika zile nyayo za mtu, huwezi kukua. Huyu vocalist Diamond alifanya naye almost mwaka wa pili huu, kama sio mwaka wa tatu, mwaka juzi, mwaka jana.
Miaka 2. Leo hii Harmonize unakuja kumtafuta vocalist na wewe unafanya naye, sio kitu kibaya wala sio dhambi, lakini anapopita mshindani wako wewe hutaki kupita hapo hapo. Swala la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza ni kwamba hapa East Africa, I mean, hapa Afrika, swali la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza ni kwamba hapa Afrika msanii ni vocalist peke yake aliyoimba na Diamond? Jibu tunakuja kupata hapana. Mimi nilipenda the way ambavyo najua unaweza usielewe logic yangu. Mimi nilipenda the way ambavyo Diamond aliimba na Koffi Olomide, Harmonize akaenda kumtafuta Awilo Longomba. Maanake hujapita katika nyayo za Diamond, umeenda kumtafuta mwanamuziki mwingine ambaye pia ni potential. So kwangu mimi namuona Harmonize hakupaswa kupita kwa vocalist. South Africa kuna wanamuziki wazuri wengi na wanafanya vizuri, na sio lazima ufanye na mwanamuziki kutoka South Africa. Hiyo ya mapiano unaweza kumweka Mnigeria na akafanya vizuri. Hiyo ya mapiano unaweza kutafuta msanii mzuri ambaye anakubalika, labda let's say Ghana, ukafanya naye vizuri na ikaondoka. Diamond aliwahi kuimba na Jah Bless, yule Mzimbabwe yule, namsahau jina lake, I think ni Jah Bless. Ngoma ilifanya vizuri. Kuna namna ilimsaidia Diamond, kuna namna ilimsaidia yule Jah Bless. Nini ninachokizungumza hapa? Ninachokizungumza hapa, Harmonize anapaswa kuacha kupita katika nyayo za Diamond Platnumz. Afrika ina wanamuziki wengi sana. Afrika Mashariki, achana na Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla wanamuziki ni wengi sana. Pale South Africa alipokwenda kumtafuta vocalist, kuna wanamuziki wengi sana, wengi wa South Africa na wanafanya vizuri. So I think Harmonize alipaswa, kwa mfano, basi kama umeamua kufanya na msanii wa South Africa, tafuta msanii ambaye ni potential. Ayra Starr sasa hivi ni moja ya wasanii ambao ni very potential. Bora kama unaamua kupita nyayo za Diamond, pita katika nyayo ambazo unajua hizi nyayo naenda kutengeneza historia, naenda kupiga hiti. Huyu mtu bado watu wanatamani kumsikiliza. Hicho ndo kitu ambacho Harmonize anachelewa na hataki kukifanya, hataki kukifuata. Hayo ni maoni yangu mimi, na hizo ni busara zangu mimi, ni fakti zangu mimi. Mwanzo nimeanza kwa kumpongeza Harmonize kwa ujasiri wa kuanza kufanya international collab, lakini pili nimekosoa nyayo ambazo Harmonize anazipita. Kwa nini upite kwa wasanii ambao wale Diamond alifanya nao? Kama wewe umeamua kuwa mshindani, unataka kushindana na Diamond, kwa nini upite katika nyayo ambazo Diamond amepita? Afrika kuna wanamuziki wengi ambao ni potential, ambao currently wanafanya vizuri. Kwa nini unakubali kupita kwenye nyayo za Diamond kama wewe kweli unataka kuwa mpinzani wa Diamond Platnumz? Kwa hiyo unasubiri Diamond akufungulia milango na wewe ndio ujue sasa kupita kwenye mlango ambao Diamond ameufungua. Unategemea kukua? Haya ni maoni yangu, ni busara zangu Mr. Pimbi, na unaweza ukadondosha hapo chini kupitia comment section hapo ukadondosha maoni yako. Nipo na ndugu yangu Kido nyuma ya kamera, malaiti yote haya unayaona, sound imekuwa iko bomba na kila kitu nakiona kimekamilika, kimekuwa fresh. Nyuma ya kamera yupo Kido, light ni yeye mwenyewe, sound ni yeye mwenyewe, jamaa multipurpose. Shout out to you Kido, till next time.